Bamisionari bakaija mu Kongo, banahikire Kalundu mu kyambu. Hanyuma lya yaho banagende Kashekebwe, ibakashaga yaho banayije Kasenda. Bamisionari bakaija mu Kongo, banahikire Kalundu mu kyambu. Hanyuma lya yaho banagende Kashekebwe, ibakashaga yaho banayije Kasenda.
Ibakaikano banayigule mikolwa.
Leyo mikolwa lyali gambo lya Rurema.
Ibakaikano banayigule mikolwa.
Leyo mikolwa lyali gambo lya Rurema. Leyo mikolwa yana yamitangira mu 1920 na Lukuma. Leyo mikolwa yana yamitangira mu 1920 na Lukuma.
Twadeta Kongwe baswedwa ku mbuto yomukabyala mu Kongo.
Lyali gambo lya Rurema mu bantu abakaliyakira wairirinuka Ruhigita na Kavuye. Mu bantu abakaliyakira wairirinuka Ruhigita na Kavuye. Ruhigita yairiri nguba y'omusosi mu kihugo kye Kongo ne Afrika. Ruhigita yairiri nguba y'omusosi mu kihugo kye Kongo ne Afrika.
Erurema data twagisimira.
Imikolwa yosi Ruhigita akakola.
Erurema data twagisimira.
Imikolwa yosi Baswedwa bakakola.
Erurema data twagisimira.
Imikolwa yosi Ruhigita akakola.
Erurema data twagisimira.
Imikolwa yosi Baswedwa bakakola. Bamisionari hanyuma yo kulibuka Abuvira imisigala nayo yanakongota imigazi yana yamitula mukaya kelemera yanamusaka.
Hamjambo sasa hivi wandugu watazamaji, nashukuru sana kwa wale ambao wanifahamu vizuri. Kwa jina naitwa Tresor. Na mimi ni kijana kabisa nampenda Mungu na tunafanya kazi vizuri. Nashukuru kabisa ndani leo niko ndani ya studio ya Tresor Studio 3D, na kabla ya kuendelea na programu yetu napenda ufuate mwanzo kidogo. Asante kabisa, asante. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo tunapata tuzungumzie mambo madogo tu ambayo yatatusaidia. Najua kwamba siku zinaenda, tumeanza mwaka vizuri na tunataka kumaliza mwaka vizuri, na ni jambo la muhimu kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi kujua kwa mahali ulipo sasa hivi, lakini leo kama unavyojua topic yangu pale nasema ya kwamba ni topic nzuri ambayo nimeendelea kutia, inasema kwamba tuangalie Wakati Wetu Pamoja, na ndio topic ambayo nimeenda kuchagua sasa hivi. Ninaposema vile ni topic kabisa ambayo ni fupi na itatusaidia.
Vile vile kama uko pale unaangalia video hii na unaipenda kabisa, tafadhali share kwa watu wengine, kwa sababu ni video ambayo itatusaidia kufungua mawazo pamoja, tusaidiane. Kabla ya kuendelea, kama ulikuwa unijui vizuri, napenda uangalie, unaweza kunifuata kwenye media zangu. Media ya kwanza ambayo niko nayo, kama au ya subscribe vizuri, unaweza kwenda ku YouTube channel yangu ambayo inaitwa kwa jina ya Tresor Studio 3D. Hiyo ni YouTube channel yangu, na unapoenda utaenda kuingia kama unanitafuta ku Facebook, hiyo ni Facebook page yangu ambayo natumia zaidi ya business, na ukienda kwenye Instagram utanipata kwa jina hiyo ambayo inaandikwa hapo Tresor Studio 3D. Na hayo njoo maelezo yangu. Tafadhali tusaidiane. Hii ni Facebook, ni YouTube channel yangu ya Tresor Studio 3D, na hii hapa ni Facebook page yangu, na vile vile hii hapa ni Instagram page yangu. Asante sana wapendwa. Napenda tusaidiane kwa kufanya kazi vizuri. Najua kwamba siku zinaenda na miaka inaenda, wa vijana tunarudi nyuma, wa vijana wanasonga nyuma, wanarudi nyuma kabisa. Ila nipenda tusaidiane, tusikie kuangalia namna gani wakati ambao tuko pamoja, sisi tuko pamoja, ama wakati wetu pamoja ni kusema nini? Ni lazima tukuwe na umoja na unity. Unapokuwa na umoja, na ndio maana kazi ya Mungu itafanya itasonga vizuri. Nipenda nikuzungumzie, nipenda kutia moyo mtumishi ambao kwa pale unanifuata vizuri siku ya leo, ni kusema kwamba najua corona ilikuja, vitu vingi vimechange, makazi yamechange, maisha yamebadilika. Wakati ambao watu walikuwa pamoja sana inakuwa ni mdogo zaidi. Na ndio maana nilipenda niseme kwamba tuangalie wakati tuko pamoja, ama wakati gani. Wakati wetu pamoja ni wakati ambao tunafanya vitu ambavyo vinahusika na mambo inakusaidia ama kutusaidia sisi kwenda mbele, sio kuwa pamoja ili tuende kutengana na kuachana kabisa. Ninapoangalia muda kama huu, kuna baadhi ya vitu vingi vinatokea kabisa ambavyo sisi kabisa wa vijana, wa baba, wa mama tunarudi nyuma. Kwa sababu gani? Tulikuwa pamoja, lakini kwenda kuangalia tabia ya huyu na tabia ya mtu mwingine havipatani, na inatuma kabisa narudisha watu wengine nyuma, familia zinarudi nyuma, vijana wanarudi nyuma. Especially sana naongelea vijana kwa sababu generation ya sasa hivi ni sisi vijana ambao tuko pale, na kama si vijana tukamata, tuungane mkono na kushikana vizuri, ni kama vile bure kabisa, ni kama vile bure. Ni lazima tuko na umoja na tujue kitu gani ambayo tunafanya katika kufanya kazi ya Mungu. Vile vile napenda nikutie moyo nikwambie, kama uko nyumbani unaikaa nyumbani, unatia ma excuse kusema sitaenda kanisani kwa sababu ya corona, ama sitaenda kanisani kwa sababu mtu fulani amenikwaza, ama sitaenda kanisani kwa sababu sina usafiri. Ni muda wako sawa, ni muda mzuri mtumishi, napenda nikutie moyo ama ndugu yangu unanitazama, ni wakati wa kuwa pamoja, ni wakati wetu kujiunga pamoja ili tufanye kazi vizuri, kwa sababu muda huu ni muda kabisa, ni muda mgumu kabisa, na bila kujiunga kwa pamoja na kukaa pamoja, kushikamana kazi ya Mungu, sijui kama tunaendelea wapi. Lakini leo napenda nikutie nguvu, nikwambia kwamba ni lazima kama uko pale unanitazama, mtumishi ambao unanitazama siku ya leo, ujisikie huru na kujitia moyo kabisa, ujue kwamba kazi yetu ambayo tunafanya sio kazi ya mwanadamu ama mtu mwingine alifanya hivi, hapana, bali ni kazi yetu ambayo tunafanya kwa sababu tutapata zawadi nzuri hapo mbinguni ambapo Yesu alipo. Na hiyo zawadi yetu ambayo inasubiriwa kule itakuwa ni zawadi kabisa nzuri ambayo itakufanya wewe vile vile ikutie moyo na kutia kabisa uwe kabisa na nguvu. Usiangalie fulani amenifanya hivi, huyu amenifanya hivi. Usikae nyumbani kwa sababu ya excuse, kwa sitaenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani, oh, sitafanya hii kwa sababu mtu fulani alifanya hivi. No, napenda nikutie nguvu nikwambia kwamba ni lazima nenda kanisani ufanye kazi ya Mungu. Usikae nyumbani ukiangalia ma TV, usikae nyumbani ukiangalia watu wengine nifanye masababu. Hapana. Leo ni Jumapili, labda leo umemiss kanisa ama umekosa kwenda kanisani kwa sababu ya sababu fulani, ulikuwa unafua nini, lakini jipange kabisa, jitahidi uende kanisani, kwa sababu kanisa njoo njia yetu kama vile Wakristo kwa kufanya nini? Kujiunga pamoja na Bwana. Najua kabisa unasema oh, muona unaongelea nini, lakini napenda nikutie moyo. Kujiunga pamoja, tuangalie namna gani ni wakati wetu kabisa, wakati wetu wa pamoja. Na tunapokuwa pamoja ni kama vile kipindi hiki napenda nianze kuwa nafanya channel, nianze kuita wachungaji, waimbaji tofauti ambao tutakuwa nakuja kwenye state mbalimbali, tunasaidiana kufanya nini? Kufanya program kama hii. Na hii program inaendelea, itaendelea kabisa.
Kwa sababu nishakuwa na vifaa vizuri na studio yangu inaendelea. Vitu ambavyo nilikuwa nafanya na studio sasa hivi Mungu amenisaidia, nimeboresha kabisa na studio ishakuwa kwenye higher level, na nashukuru kwa hiyo. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia, ameniwezesha kufanya vitu kama hivyo. Na vile vile sita kupoteza muda, kama unapenda kufungua website yako, kama unapenda kufungua unapenda kuwa na kanisa ende kwenye kuwa naenda live vizuri kila Jumapili, tafadhali unaweza kunilink hapo chini ama unipigie, ama nitakusaidia zaidi, ama nitakutumia kwenye programu nzuri ambayo itakusaidia ili kuwa naenda live, kwa sababu sasa hivi live ama kwenda hivi straight ni vizuri na tusaidia kwa pamoja. Sio tu kwenda live kanisani, ama unaweza kuwa na mazungumzo fulani unapenda kusaidia vijana ama watu wengine, ni vizuri unajiunga. Ama kama una topic fulani ambayo unasema kwamba hii topic ni nzuri itasaidia watu wengine, ni unaweza kuniambia tu, ama unanitumia hiyo request, kisha tunaangalia siku tutakaa chini, nitakutumia link ambayo utaingia ndani ya studio yangu. Utakuwa huko nyumbani, lakini utakuwa unazungumzia kule na watu watakuona live, na nitakuingiza kwenye studio yangu na utakuwa unafanya kazi ya Mungu vizuri. Ni hayo machache nilikuwa nasikia leo, lakini napenda nikutie nguvu nikwambia kwamba mtumishi uko pale ama kako pale, usikae nyumbani, hapana. Usikae nyumbani, nenda kanisani ufanye kazi ya Mungu. Usiangalie fulani amenifanya hivi, huyu amenifanya hivi. Ni wakati wetu wa kuwa pamoja sasa kama vile jamii. Ni wakati wetu ambao ni wa kuikaa pamoja, kwa sababu mwaka unataka karibia kuisha, na mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho ni kigumu zaidi kwa vijana, kwa familia, kwa sababu ni wakati ambacho watu wa giza walali sasa hivi. Sasa hivi watu wa giza ama vitu vingine vya kidunia havilali, vinatembea kabisa. Ni kwa nini wewe Mkristo ama wewe mtumishi uko pale ulale kufanya kazi ya Mungu? Ni lazima unafanya, unasimama, unaamka. Usio kama vile wale wanawali ambao wameenda kwenda kumlaki Bwana, wakaenda bila kutia mafuta ndani ya taa yao. Wakati wametoka nje kwenda kununua mafuta, na bwana bibi harusi amekuja akafunga mlango. Na usiku kama vile wale watu kama vile wale. Jifungue, jipange kabisa, anza kujipanga. Corona sio kusema kwamba ndio sababu itakutia wewe usifanye kazi ya Mungu, hapana. Ni lazima unasimama imara, unafanya kazi ya Mungu kama vile mtumishi wa Mungu. Ni lazima unasimama imara, unaangalia namna gani utatangaza injili ya Bwana, kwa sababu injili ya Bwana sio injili ya mtu mmoja, ama injili ya Bwana sio kwa sababu mtu fulani alifanya. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu ni wewe mwenyewe umependa kufanya ile kazi. Ni kitu ambacho kinakia ndani ya moyo wako. Usifanye kazi ya Mungu kwa sababu nimefanya hii kazi kwa sababu ya baba yangu, mama yangu, dada yangu, ama ni unapenda kupretend kama vile mtu mwingine. Ndio maana watu wengine wanarudi nyuma. Lakini kama unafanya kazi ya Mungu, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Unasema kwamba nafanya hii kazi kwa sababu ni kitu kinakugusa. Napenda nikutie nguvu nikwambia kwamba hakuna kitu kinashindikana hapa chini ya jua kama unafanya kazi ya Mungu. Vitu vifanya vitawezekana. Hata wanadamu wainuke namna gani, hata adui aina gani wainuke, lakini kama uko pale kabisa unasimama imara, unasema kwamba nitamwabudu Bwana, nitamtumikia Bwana kwa haki na kweli, Mungu atakusaidia. Jiulize kwanza swali, na swali moja ambalo napenda kuambia. Ujiulize peke yako, ni watu wangapi wamesha kwenda na corona? Ni watu wangapi ambao wanakufa na maji? Ni watu wangapi wanafariki sasa na maajali? Ni watu wangapi ambao wanapitia shida mbalimbali? Lakini wewe mtumishi uko pale, uko hai, unatembea vizuri. Ulimpatia Mungu nini ama umelipa nini? Kuna watu wana mabilioni ya pesa mahospitali wanalazwa. Kuna baadhi ya watu wengine wanashindwa hata kutembea, hawana miguu. Kuna watu wengine wanaenda kanisani wanapenda wapige hata makofi lakini hawana mikono. Kuna baadhi ya watu wengine wanapenda waone jinsi unavyoona lakini hawana macho. Lakini wewe kwa sasa hivi jiangalie mwenyewe. Unatembea, una macho, unakula vizuri, unalala vizuri, unaamka salama. Ni mapenzi ya Mungu ambayo Mungu alikupatia. Kwa nini usimpatie Mungu uwezo wake? Ama kwa nini usimrushie Mungu sifa zake? Nenda kanisani, mtumishi wa Mungu. Ninapoangalia kipindi hiki ni kipindi ambapo makanisa mengi yanafanya mahuduma mbalimbali. Ninapoangalia Desemba ama mwezi wa 12 tarehe 24 usiku wa kuamkia Christmas, tutakuwa na mkesha zaidi hapo kwenye kanisa la Pentecost Community Church, na vile vile na mwaka mpya kutakuwa nyingine mkesha tena pale. Na kuna makanisa mbalimbali wanafanya vitu mbalimbali. Kama vile leo kuna makanisa mbalimbali. Unapoangalia Kingdom Life Kingdom Church ambayo ya mchungaji wa Pastor Jeje anafanya kanisa huduma leo na kesho vile vile, na kanisa zingine zinafanyika vile vile. Kwa nini nakaa nyumbani? Angalia mahali, sio kanisa kusema kwamba kanisa itasafiri hapa. Tafuta kanisa ambako mahali ambapo ulipo ama mahali ambapo unajisikia roho inakutuma kwenda. Nenda kwenye kanisa uabudu Mungu. Usite sababu sana kanisani kwa sababu mtu fulani amenikosea. Sana kanisani kwa sababu ule alinifanya.
Yule ni kivyake. Fanya kazi ya Mungu, nenda kanisani ufanye kazi ya Mungu. Mpendo na kupenda zaidi, na Mungu vile vile anakupenda. Ndio maana alimtuma mwanae wa pekee hapa chini ya jua ili akusaidie na nisaidie vile vile. Tafadhali kama umeangalia video hii, tafadhali share na watu wengine, waambie kwamba tushare video hii, na ni muda sasa kusimama kama vile vijana. Ni muda wetu wa kuwa pamoja kufanya kazi ya Mungu. Na huduma hii napenda nikwambie, kama una topic fulani unapenda kuzungumzia, tafadhali niambie, nitakutumia link ambayo itakuingiza ndani ya studio yangu. Utakata nyumbani, nitakutumia hiyo link, utakuwa na hiyo topic. Na hiyo link, chunga nikuonyeshe. Nitakuweka sehemu kama hii. Nitakuweka sehemu kama hii. Ninapokutumia link, nitakuweka sehemu kama hii. Hii hapa. Hii sehemu hapa pembeni inakosa mtu. Ndio ninapokutumia ile link, nitakuweka sehemu hii. Na tunapokuwa tunazungumza, watu watakuangalia tofauti, watakutazama, watakuangalia kabisa, kwa sababu sehemu hii inakosa mtu. Ninahitaji watu ambao watakuwa wana mazungumzo fulani ya kusaidia jamii, komite yetu, ili tufanye nini? Tusaidiane kutangaza injili ya Bwana. Sio kusema kwamba wewe nimeenda hivi, lakini napenda nikwambia kwamba ni lazima tunasimama imara kama vile vijana, especially vijana. Miziki inatupiga kabisa, vitu vya kidunia vinatuponda, na unapoangalia ndio maana si vijana tunarudi nyuma. Tunapenda kwenye maklabu, tunapenda kujionyesha kwenye ma Facebook, tunapenda kufanya, unaenda kwenye Facebook unapost kitu ambacho hakina havina tamwendo ama haviendani hata na mwenendo wako. Unafanya vitu ambavyo vistahili. Leo ni siku nzuri, napenda nikutie moyo. Tafadhali share video hii. Ambia watu wengine makuu ya Yesu. Ambia watu wengine namna gani tutafanya kazi ya Mungu. Usiende kwenye Facebook unaangalia, nenda kwenye Facebook, post vitu ambavyo vinaendana. Ambia watu wengine injili ya Bwana ni namna gani. Unaposti kwenye Facebook fulani amenikosea, amenifanya hivi. Sometimes ni vizuri, lakini sio kila kitu ambacho unakufanya vile. Ni lazima tuangalie ni vitu gani unataka kupost kwenye Facebook. Facebook unapoangalia watu wengi, maelfu ya watu wanaposti vitu kwenye Facebook, wanaposti kwa sababu ya kupata sababu ya faida fulani. Sasa hivi Instagram inafanya vitu ambavyo vistahili kabisa. Watu wanaposti, wanatia mafilter ya hatari. Unaangalia mtu anasema huyu ni mtu wa aina gani? Ulikuwa mweusi unageuza kuwa mzungu, unatia kabisa mafilter ya hatari. Napenda nikwambie usijifananishe ama usiige vitu ambavyo sio wewe. Vijana tunaenda wapi? Kumbuka mwaka unataka kuisha, ungaki mzima. Corona imepiga mwaka wa 2020. Mpaka sasa hivi kingaliki, lakini ungaki mzima unatembea. Ulimpatia Mungu nini? Umempatia Mungu kitu gani? Kuna baadhi ya watu wengine watu wanalala, unashindwa kuamka, lakini unalala unaamuka. Unatumia chakula kama vile vizuri, lakini unatia domo sana kanisani, Mungu hayupo. Napenda nikutie moyo nikwambia kwamba Mungu anakupenda. Mungu ananipenda vile vile. Kama unapenda, tafadhali nenda kwenye page yangu ya YouTube, nenda pale subscribe, na unapoangalia uende kwenye page yangu ya Facebook group nayo utasubscribe, ama uende tena kutia pale, na hiyo ndio Instagram yangu. Na sina mengi zaidi, ni muda kabisa wetu sisi vijana kuwa pamoja. Sasa tuwe pamoja. Kuna baadhi ya makanisa mengi kabisa yanafungua, yanafanya kazi vizuri ya Mungu. Wewe kijana una kipaji cha kuimba, cha kutangaza injili, huko pale kwa kijana kabisa unafanya kazi nzuri. Kipaji chako kinaikaa kabisa kwenye, unaikaa nyumbani ukiangalia TV, unaangalia episode inaisha, unaangalia nyingine episode. No, sio muda wako kuangalia. Ni muda, mpatie Mungu muda wake. Ungaki mzima. Ni muda wako sasa wa kumrudishia Mungu sifa zake. Usikae nyumbani, leo ni Jumapili, nenda kanisani, ama kama una muda kwenda kanisani, fuatilia mambo mengine, ama fuatilia, fungua channel za makanisa mengine, fuatilia ujumbe wa Bwana, jinsi wanavyoimba. Usitie sababu sana kanisani kwa sababu mtu fulani amenikosea, mtu fulani amefanya hivi. Hizo lawama ni lazima tuziache, kwa sababu tunapenda tusonge mbele, tuangalie jinsi gani kazi ya Mungu itasonga. Na njoo hayo nilikuwa nayo. Napenda programu itaendelea kama vile kawaida. Sikuwa na mengi nipenda kusema, lakini nipenda kusema kwamba inakuwa ni wakati ama ni muda wetu wa kuwa pamoja.
Tunapokuwa pamoja tutafanya kazi nzuri. Tunapokuwa pamoja hakuna ambaye atakaye kutufungua ama kutuachanisha, bali tutafanya kazi ya Mungu vizuri, na watu wengine watasema, ni watu wa aina gani hawa? Ni watu gani hawa? Ni watu wa aina gani? Ya, napenda nikutie moyo tu nikuambia kwamba mtumishi, tuko pamoja. Na kama ulikuwa unifahamu vizuri, kwa jina naitwa Tresor Issa na niko hapa USA na ninafanya kazi ya Mungu kama vile Mungu alivyoniongoza. Najua ni vitu vingi tunapitia ndani, lakini unaposimama imara utashinda majaribu na kila kitu kitawezekana. Asante sana na Mungu awabariki. Tuko pamoja next time.